Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii, matumizi ya ramani, darasa la 7. Kwa hiyo leo tutazungumzia ni namna gani tunaweza kutumia ramani. Ulipokuwa darasa la 6 ulijifunza kuchora na kusoma ramani ya mkoa unaoishi na ramani ya Tanzania. Pia ulijifunza kuchora na kusoma ramani katika mazingira yako ya kila siku. Katika sura hii tutajifunza kutofautisha mistari ya latitude na longitude. Kwa hiyo katika sura hii tutaweza kujifunza kutofautisha mistari ya latitude na longitude. Vile vile utajifunza jinsi ya kutumia mistari hiyo. Kwa hiyo vile vile tutaweza kujifunza jinsi ya kutumia mistari hiyo kubaini au kuonesha sehemu. Kubaini au kuonyesha sehemu katika ramani mbalimbali. Kwa hiyo vile tutaweza kubaini na kuonyesha sehemu katika ramani mbalimbali. Aidha utajifunza jinsi ya kukokotoa muda katika sehemu mbalimbali. Tutaweza kujifunza namna gani tunaweza kukokotoa muda katika sehemu mbalimbali katika ramani. Aidha vile vile tutaweza kutumia mistari ya longitude. Maarifa na ujuzi utakaopata katika sura hii utakusaidia kuweza kuwa na uwezo wa kubaini na kuonesha mahali katika ramani na kukokotoa muda. Zana ya latitude na longitude. Sasa tunaweza kuangalia zana ya latitude na longitude. Zana ya latitude na longitude. Zana ya latitude na longitude. Mistari mbalimbali hutumika kuwasilisha taarifa katika ramani. Tunaambiwa kwamba kuna mistari mbalimbali ambayo inatumika kuwasilisha taarifa katika ramani. Kwamba hii mistari hutumika katika kuweza kuwakilisha taarifa katika ramani. Mistari ya longitude na latitude ni mojawapo ya mistari inayokuwezesha kutumia ramani. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii mistari ya longitude na latitude inaweza kutusaidia kutambua taarifa katika ramani. Ili kutumia mistari hii inakupasa kuelewa dhana na kanuni ya matumizi yake. Kwa hiyo ili uweze kutumia hii mistari vizuri, inaweza kupasa utambue dhana na matumizi ya mistari hii katika ramani. Dunia tunayoishi ni duara. Kwa hiyo tunaambiwa katika dunia ambayo tunaishi ni duara. Hiyo basi iliyogawanyika kwa mistari ya kufikirika ya ulalo. Kwa hiyo imegawanyika katika mistari ya kufikirika ya ulalo, mistari ya ulalo ambayo itwayo latitudo. Kwa hiyo katika ile mistari ya ulalo, mistari iliyolala inaitwa latitudo na mistari ya wima inayoitwa longitudo, na hii mistari ambayo ya wima imesimama inaitwa longitudo. Mstari duniani mkuu unaitwa longitudo. Mstari mkuu duniani unaitwa longitudo ya meridian kuu. Huigawa dunia katika pande mbili za wima vilivyo sawa, yani katika pande ya mashariki na magharibi. Kwa hiyo tunagundua kwamba longitudo ndiyo imeigawa dunia katika sehemu mbili, pande za mashariki na pande ya magharibi. Hii longitudo ambayo ni mstari ya wima. Aidha mstari dunia mkuu uitwao equator huigawa dunia katika vipande viwili vya ulalo vilivyokuwa sawa. Vizio hivi ni kizio cha kaskazini na kusini. Kwa hiyo tunagundua vile vile equator imeweza kuigawa dunia katika mistari miwili ambayo kizio cha kaskazini na kusini. Imeweza kuigawa dunia kaskazini na kusini, imetenganisha kati ya dunia katikati ya kaskazini na kusini. Mstari duniani huwasilishwa kwa nyuzi za longitude na latitude. Kwa hiyo tunagundua kwamba huu mstari duniani ambao umegawa dunia katika mashariki na magharibi huweza kuwakilishwa kwa longitude na latitude. Nyuzi hizi huwasilishwa kwa alama yake maalum. Kwa hiyo hizi nyuzi ambazo zinawakilisha longitude na latitude huweza kuwakilishwa kwa alama maalum. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza tuweze kuangalia latitude. Latitude ni mistari ya kufikirika ya ulalo ambayo huchorwa juu ya uso wa dunia kaskazini na kusini mwa ikweta. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii latitude ni mistari ya ulalo ambayo inafikirika tu kwamba ipo duniani, lakini imechorwa kuigawa dunia kaskazini na kusini mwa ikweta. Mstari wa ikweta ni mstari wa latitude wenye nyuzi sifuri. Yaani kwamba tunaambia huu mstari wa ikweta ni mstari wa latitude ambao unakuwa na nyuzi sifuri. Mstari huu huigawa dunia katika vizio viwili vilivyo sawa.
Kizio cha kaskazini na kizio cha kusini. Yaani kwamba huu mstari wa equator unagawa dunia katika kizio cha kaskazini na kizio cha kusini, inatenganisha dunia katika sehemu mbili, kaskazini na kusini. Mistari ya latitude huchorwa sambamba na equator, hivyo haikutani popote. Thamani za nyuzi za mistari ya latitude huhesabiwa kutoka equator na kubainishwa kulingana na kizio kinachohusika. Kwa hiyo tunagundua kwamba thamani ya mistari ya latitude inahesabiwa kutoka katika umbali wa equator au kutoka katika equator. Hivyo thamani yake ijulikana inavyohesabiwa kutoka katika equator. Pamoja na latitude ya equator, zipo latitude zingine muhimu. Latitude hizo ni tropical ya Cancer yenye nyuzi 23. Kuna tropical ya Cancer ambayo ina nyuzi 23 kaskazini mwa equator. Duara la Arctic lenye nyuzi 66 kaskazini mwa equator. Tropical ya Capricorn yenye nyuzi 23 kusini mwa equator na duara la Antarctic lenye nyuzi 66 na nusu kusini mwa equator. Latitude hizo muhimu zinaunda duara ambapo thamani ya nyuzi lake la latitude huongezeka inapochorwa kutoka katika equator moja, kutoka katika equator kuelekea katika equator nyingine. Kutoka inapotoka equator moja kuelekea equator nyingine, thamani yake huweza kuongezeka, ambayo inakuwa kaskazini na kusini. Kwa hiyo pale unapopanda au unaposhuka equator, thamani yake inaweza kuongezeka au kupungua kutegemea na uelekeo. Mstari wa equator ni latitude pekee inayoundwa vizio vya dunia. Tunaambiwa kwamba huu mstari wa equator ni latitude pekee inayounda vizio vya duara kubwa, kwamba mstari wa equator ndio ambayo inaunda vizio vya duara. Duara husaidia katika kutafuta njia fupi ya usafiri majini na angani. Kwa hiyo tunaambiwa katika hii mistari ya equator inaweza kusaidia kutafuta njia fupi ya usafiri wa angani na majini, kwa sababu unaposafiri angani huwezi kujua kwamba unaelekea wapi au majini. Kwa hiyo hii equator inaweza kutusaidia kujua uelekeo au kupata njia fupi ya majini na angani. Kwa hiyo ilikuwa ni latitude. Kwa hiyo sasa tuweze kuangalia kipengele cha pili ambacho ni longitude. Longitude ni mistari ya kufikirika ya wima iliyochorwa katika uso wa dunia kutoka ncha ya kaskazini hadi ncha ya kusini. Wakati wa longitude, latitude tulisema ni mistari ya ulalo. Longitude tunagundua kwamba ni mistari ya wima ambayo imechorwa kutoka katika ncha ya kaskazini hadi ya kusini. Meridian kuu au meridian ya Greenwich ni mstari wa longitude wenye nyuzi sifuri ambao unachorwa katikati ya dunia. Kwa hiyo tunapozungumzia meridian kuu au meridian ya Greenwich tunagundua kwamba hii ni longitude ambayo inakuwa na nyuzi sifuri ambayo imechorwa katikati ya dunia. Mistari ya longitude huchorwa magharibi na mashariki mwa meridian. Kule tuligundua kwamba mistari ya latitude huchorwa kaskazini na kusini. Huku tunaambiwa kwamba hii mistari huchorwa kaskazini, huchorwa mashariki na magharibi mwa meridian kuu, ikiunganisha maeneo mbalimbali ya dunia. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii longitude inaunganisha maeneo mbalimbali ya dunia. Dunia ina nyuzi jumla ya nyuzi 360, kwamba dunia ina jumla ya nyuzi 360. Kutoka kwenye mstari mkuu wa meridian, longitude zingine zinachorwa kila baada ya nyuzi 15. Tunaambia unapotoka mstari wa meridian au mstari mkuu wa longitude, nyuzi zinaongezeka 15. Kila unapokwenda nyuzi zinaongezeka 15. Utakuwa nyuzi 15, 30, 35, 40, 45 na kuendelea. Kwa hiyo nyuzi hizi zinaongezeka 45 kuelekea mashariki na magharibi. Kwa hiyo nyuzi kila unapoenda mashariki au unapoenda magharibi zinaongezeka nyuzi 15 longitude hadi kufikia nyuzi 180. Kwa hiyo nyuzi hizi zinaongezeka 15 15 hadi kufikia 180 katika pande zote. Kwa hiyo utakapoenda upande wa mashariki utapata nyuzi 180 na utakapoenda upande wa magharibi nao utapata nyuzi 180. Kwa hiyo tunagundua kwamba hapa nyuzi zimegawa sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuwa tumeambiwa kwamba jumla yake ni nyuzi 360. Kwa hiyo kama jumla yake ni jumla ya nyuzi 360, kwa hiyo katikati ambapo kuna nyuzi sifuri, ukitoka katika hii nyuzi sifuri ukienda mashariki au ukienda magharibi kuna nyuzi 180 ambao ukijumlisha 180 jumlisha 180 unapata 360. Kila mstari wa longitude hutengeneza duara kubwa. Kwa hiyo tumegundua kwamba longitude hupatikana, longitude ni mstari ambayo imechorwa imegawa dunia upande wa mashariki na magharibi. Kwa hiyo kuna jedwali mbele yetu inaweza kutuonyesha tofauti kati ya longitude na latitude. Tuweze kugundua, je, kuna tofauti gani kati ya longitude na latitude?
Upande wa kwanza ameweza kutuwekea latitude, upande wa pili longitude. Namba 1, latitude ya nyuzi sifuri huitwa equator. Kwa hiyo tumeona latitude ambayo inakuwa na nyuzi sifuri inaitwa equator. Huku wakati kwenye longitude ya nyuzi sifuri huitwa meridian. Kwa hiyo tunagundua kwamba longitude ambayo inakuwa na nyuzi sifuri huitwa equator, lakini longitude inaitwa meridian. Namba 2, equator ndio latitude pekee inayotengeneza duara kubwa na kuigawa katika sehemu mbili zilizo sawa, yaani kizio cha kaskazini na kusini. Kwa hiyo tunagundua kwamba equator inagawa dunia katika kusini na kaskazini. Wakati huko tukiangalia kwenye longitude kwamba longitude hutengeneza duara na kuigawa dunia katika sehemu mbili, sehemu ya mashariki na magharibi. Tatu, latitude ni mistari ya ulalo na uchora sambamba na equator, hivyo haikutani popote. Tunaambiwa kwamba latitude ni mistari ya ulalo inachora katika equator, kwa hivyo haiwezi kukutana popote. Longitude ni mistari ya wima na yote hukutana katika nchi ya kaskazini na pia katika nchi ya kusini. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii longitude inaweza kukutana katika nchi ya kaskazini na kusini, wakati hii latitude haiwezi kukutana katika sehemu yoyote. Latitude huhesabiwa kuanzia nyuzi sifuri ipo equator hadi kufikia nyuzi 90. Kwamba hii latitude huweza kuhesabiwa kuanzia nyuzi sifuri hadi kufikia 90 kuelekea kizio cha kusini au kaskazini. Wakati huo longitude huhesabiwa katika nyuzi sifuri iliyopo meridiani kuu hadi kufikia nyuzi 180. Kwa hiyo katika latitude hizi nyuzi zetu zinaishia 90, huku zinaishia 180. Namba 5, latitude husaidia kuonyesha mgawanyo wa maeneo yenye sifa mbalimbali za tabia ya nchi. Kwa hiyo tunagundua kwamba latitude inasaidia kuonyesha mgawanyo wa sifa mbalimbali za maeneo ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunagundua tabia za nchi mbalimbali, tabia ya nchi kutokana na hizi latitude. Ndio maana katika nchi kwamba hata hizo tabia za nchi zinatofautiana kutokana na hizi latitude. Vile vile tunakuja kwenye longitude. Longitude hutumika kuonyesha tofauti ya muda katika sehemu kati ya sehemu moja na dunia. Kwa hiyo hii longitude inaonyesha tofauti ya dunia kutoka sehemu moja na sehemu nyingine. Haya, hapo kuna kielezo namba 1 kinachoonyesha tofauti ya mistari ya latitude na longitude. Kwa hiyo tunaposema ile mistari ya wima ndio longitude, ambayo ndio hii hapa mistari yetu ambayo imesimama. Hii ndio mistari ya longitude hii ambayo imesimama ndiyo mistari ya longitude. Na hii mistari yetu ambayo imeenda ya ulalo, hii ndio mistari ya latitude. Mistari hii ya ulalo ndio mistari ya longitude. Kwa hiyo hapa tumeweza kubaini tofauti kati ya mistari ya latitude na mistari ya longitude. Kielelezo kuonesha latitude na longitude. Zoezi: jibu maswali yafuatayo, eleza na maana na mistari ya longitude na latitude. Swali namba 2, chora umbo la dunia na uoneshe mistari muhimu ya latitude pamoja na mstari wa meridiani kuu na matumizi ya latitude na longitude. Mistari ya latitude na longitude. A. Kuonesha maeneo katika ramani. Mistari ya latitude na longitude hutumika kuonesha maeneo katika uso wa dunia. Mfano, Tanzania inapatikana katika latitude 1 hadi 12 kusini na pia hutokea longitude 29 hadi 30 hadi 40 mashariki katika kielezo namba 4 kinavyoonyesha. Kupima umbali. Kwa hiyo kipengele kinachofuata sasa hivi ni tuweze kuangalia matumizi ya latitude na longitude. Tuweze kuangalia je, latitude na longitude inatumikaje? Kwa hiyo tuangalie matumizi ya latitude na longitude. Namba 1 au A, latitude na longitude hutumika kuonesha maeneo katika ramani. Kwa hiyo tunagundua kwamba latitude inatumika kutuonesha maeneo katika ramani. Ndio maana katika ramani nyingi nyingi zimeweza kuchora mistari ya latitude na longitude. Hii yote ili tusaidie kuweza kuonesha maeneo tunayotafuta kiurahisi zaidi. Namba 2, kupima umbali wa maeneo katika ramani. Latitude na longitude inatusaidia katika kupima umbali wa maeneo katika mbalimbali kwa sababu inakuwa na vipimo sahihi. Kwa hiyo kama ina vipimo, hii inatuwezesha sisi kuweza kupima umbali kutoka eneo moja kwenda eneo lingine katika ramani.
Hapa tunaona mfano jinsi gani longitude na latitude inavyoweza kutumika katika kupima ramani. Tunaona mfano wa ramani hii hapa ambayo inatuonesha jinsi gani mistari ya latitude na longitude imetumika. Hii ndio mistari yetu. Kunaona mistari imepita katika ramani yetu, kuna mistari imekatisha. Hii hapa latitude na nyingine ya longitude. Hii ndio mistari yetu ambayo tunaizungumzia, latitude na latitude. Kwa hiyo hii kama mistari ipo hivi ambayo inatusaidia kupima urefu, tunaona hapa tumepewa eneo A na eneo B. Tunaweza kupima urefu kutoka eneo A na kwenda eneo B. Hii yote inatokana na mistari ya longitude na latitude. Nukta kutano za latitude na longitude kwenye eneo A na eneo B. Namba 3 au C, latitude na longitude husaidia kubaini siku na tarehe za sehemu mbalimbali duniani kwa kuzingatia mstari. Kwa hiyo latitude na longitude vile vile inaweza kutusaidia kubaini siku na tarehe mbalimbali katika dunia. 4 D, kuonesha njia za vyombo za usafiri wa angani na majini. Kwa hiyo kwa kutumia hii mistari ya longitude na latitude inaweza kutusaidia kuonesha njia za ufupi au njia za kukatisha kwa usafiri wa majini na angani. C, namba E, mistari ya longitude hutumika kukokotoa muda wa mahali katika dunia. Kwa hiyo vile vile mistari ya longitude inatusaidia kukokotoa muda katika dunia. F, mistari ya latitude husaidia kubaini sifa za tabia nchi ya maeneo mbalimbali ya dunia kulingana na umbali wake kutoka mstari wa ikweta. Kwa hiyo vile vile tunagundua kwamba hii mistari ya latitude inasaidia kuonyesha tabia nchi ya maeneo mbalimbali. Mfano, jotoridi hupungua kadri unapotoka katika eneo la ikweta kuelekea katika kizio cha kaskazini au kusini. Kwa hiyo sasa tuangalie kipengele kinachofuata, kutafuta muda wa mahali katika ramani kwa kutumia longitude. Je, longitude inasaidia kutafuta muda wa mahali katika ramani? Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweza kutafuta muda wa mahali katika ramani kwa kutumia longitude. Mistari ya longitude inakuwezesha kujua muda wa sehemu mbalimbali katika dunia. Kwa hiyo kwa kutumia hii mistari ya longitude tunaweza kutambua muda mbalimbali katika dunia. Ni muhimu kufahamu kanuni za msingi zinazotuwezesha kukokotoa muda wa mahali kwa kutumia longitude. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua kanuni ambazo zitatuwezesha kukokotoa muda kwa kutumia longitude. Pia muhimu kufahamu namna ya kutafuta muda, namna ya kutafuta longitude ya mahali kwa kutumia muda. Kwa hiyo vile vile tunaweza kutambua namna gani ya kuweza kutafuta longitude kwa kutumia muda. Fahamu kuwa mzunguko mmoja wa dunia katika muhimili wake ni sawa na nyuzi 360, kwamba dunia inazungusha katika muhimili wake ni nyuzi 360. Dunia hutumia saa 24 kutimiza mzunguko huo. Kwa hiyo tunaambia kwamba dunia inatumia nyuzi au tunatumia saa 24. Dunia inatumia saa 24 kuweza kuzungusha kukamilisha mzunguko mmoja. Dunia hutumia muda wa saa moja au dakika 60 kutimiza mzunguko wa nyuzi 15. Kwa hiyo dunia inapozunguka katika nyuzi 15 hutumia lisali moja. Kila nyuzi 15 hutumia lisali moja. Hii inamaanisha kwamba dunia inapojizungusha katika muhimili wake hutumia dakika 4 kwa kila nyuzi moja. Kwa hiyo dunia inatumia dakika 4 kujizungusha kwa kila nyuzi moja ya longitude. Hivyo basi tunaweza kupata kanuni muhimu ya kukotoa muda wa mahali husika kama ifuatavyo. Kwa hiyo tunaweza kuangalia kanuni ya kukotoa muda katika mahali. Ikiwa dunia hutumia saa 24 kumaliza mzunguko mmoja wa nyuzi, tunaambiwa kwamba ikiwa dunia inatumia saa 24 kuzunguka mzunguko mmoja wa nyuzi, kuzunguka mzunguko mmoja wa nyuzi 360, je, itatumia muda gani kuzunguka nyuzi 15? Kama dunia inatumia saa 24 kuzunguka mzunguko wa 365, je, nyuzi 15 itatumia muda gani? Njia tunaambiwa njia cha kufanya utaandika 365 360 sawa sawa na 24, kwamba nyuzi 360 sawa sawa na saa 24. Je, nyuzi 15 sawa sawa na saa ngapi? Hatua za kufuata. Kitendo cha kwanza utafuata, utaanza kuzidisha kwa njia ya mkasi. Hii kuzidisha kwa njia ya mkasi, utazidisha hizi za kwanza, tutazidisha hapa, utachora njia ya mkasi 360 utazidisha kwa saa, 15 utazidisha kwa saa. Kwa Kwa hiyo utaenda upande wa kulia utazidisha na kushoto, kushoto utazidisha kwa kulia. Lakini ya juu ukizidisha kwa chini na ya chini ukizidisha kwa juu. Kwa hiyo tutagundua kwamba hii njia ya mkasi itasaidia kuweza kugundua namna gani tunaweza kuzidisha. Kwa hiyo utafanya 15 mara saa 24. Kwa hiyo utafanya nyuzi 15 mara saa 24 kugawana kwa nyuzi 360. Kwa hiyo kipengele kinachofuata itakuwa saa 360 kugawanya kwa 360 sawa sawa na moja. Kwa hiyo tunagundua kwamba hivyo basi dunia itatumia muda wa saa moja kuzunguka nyuzi 15. Kwa hiyo dunia itatumia saa moja kuzunguka nyuzi 15. Swali namba 2. Ikiwa dunia hutumia muda wa saa moja kuzunguka nyuzi 15, tuambeje ikiwa dunia hutumia muda wa nyuzi hutumia nyuzi 15. Ikiwa dunia hutumia muda wa saa moja kuzunguka nyuzi 15, je, itatumia muda gani kuzunguka nyuzi moja? Kama dunia inatumia nyuzi 10, inatumia lisali moja kuzunguka nyuzi 15, je, itatumia muda gani kuzunguka nyuzi moja? Je, nyuzi moja itazungukaje? Tunaendelea katika kanuni yetu ni ile ile. Utaandika nyuzi 15 sawa sawa na lisali moja. Je, nyuzi moja sawa sawa na saa ngapi? Utazidisha kwa mkasi. Hii kuzidisha kwa mkasi. Baada ya kuzidisha kwa mkasi utapata moja, utazidisha mara 15 kugawanya 15. Ikumbuke kwamba saa moja ni sawa na dakika 60. Kwa hiyo dakika 60 gawanya kwa 15. Kwa hiyo utapata dakika 4. Kwa hivyo basi dunia hutumia muda wa dakika 4 kuzunguka katika nyuzi moja. Kwa hiyo tunagundua kwamba dunia hutumia dakika 4 kuzunguka nyuzi moja. Kwa mujibu wa kanuni hizo, muda unaotumiwa na dunia kujizungusha kwenye mwili wake katika longitude mbalimbali ni kama ifuatavyo. Dakika 4 kuzunguka nyuzi moja. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba dakika 4 kuzunguka nyuzi moja, saa moja kuzunguka nyuzi 15, saa moja kuzunguka nyuzi 15, saa 24 kuzunguka nyuzi 360. Tunaambiwa kwamba saa 24 kuzunguka nyuzi 360. Kanuni hizi ni muhimu kwani hutumika katika kukotoa muda wa mahali husika. Angalia mfano ufuatao wa namna ya kutumia thamani ya nyuzi za longitude ili kujua muda unaotumika katika kuzunguka mzunguko wa nyuzi, kisha jibu maswali yafuatayo. Mfano namba 1, tumpe mfano wetu ili tuweze kutambua namna gani longitude inatumika katika kutafuta nyuzi. Ikiwa dunia hutumia saa moja kuzunguka nyuzi 15, je, itachukua muda gani kuzunguka nyuzi 90? Kama dunia inatumia lisali moja kuzunguka nyuzi 15, je, itatumia muda gani kuzunguka nyuzi 90? Kwa hiyo tunaandika sasa, itakuwa hivi: 15 ina sawa na nyuzi 15 sawa na lisali moja. Njia kama nyuzi 15 ni sawa na lisali moja, je, nyuzi 90 sawa na lisali ngapi? Kitendo kinachofuata utazidisha kwa njia ya mkasi. Kwa hiyo itakuwa 90, nyuzi 90 mara saa moja kugawanya 15. Baada ya kupata hapo utagawanya 90 gawanya kwa nyuzi 15. Jibu ambalo litapatikana zidisha kwa saa moja katika mfano huu ambao jibu letu ni 6. 6 hii ambayo imeshapatikana tutazidisha kwa ngapi? Kwa moja. Hivyo basi tutagundua kwamba dunia itatumia muda wa saa 6 kuzunguka nyuzi 90. Kwa hiyo dunia inapozunguka nyuzi 90 inatumia masaa 6. Zoezi, kuna zoezi ambalo utafanya ili kuweza kupima uelewa. Umeelewa nini kutokana na hili tulichojifunza kwa leo? Kwa hiyo baada ya kufanya zoezi mpaka kufikia hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo.